Mtu wa Mungu, na kujia kwa title isemayo makanisa yamekuwa ni kichaka cha kufichia maovu na kuyaimarisha imara. Utanielewa tu. Title nasema makanisa yamekuwa ni kichaka cha kufichia maovu na kuimarisha imara. Mathayo 11 na ule mstari wa 28. Nasema kwamba Mathayo 11 na ule mstari wa 28 anasema kwamba njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nina uhakika sana na Mungu aliyebadili maisha yangu. Nina uhakika sana na Mungu aliyebadili mienendo yangu. Nina uhakika naye sana Mungu aliyebadili kuishi kwangu. Nina uhakika naye sana kuliko chochote, kuliko chochote. Nina uhakika naye sana sana. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nikaongeza kwa kusema kwamba mwisho wa usela ni aibu, na mwisho wa ujanja ni aibu, pia mwisho wa kuvaa hovyo ni aibu. Mwisho wa usela ni aibu, na mwisho wa ujanja ni aibu, pia mwisho wa usela ujanja, pia mwisho wa kuvaa hovyo ni aibu. Uwe unajua ama haujui, mwisho wa maisha hayo ya ovyo mwisho wake ni aibu. Uwe unajua ama haujui. Hebu tuende Korinto wa pili ile sura ya 3 mstari wa 2 anasema kwamba Korinto wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 2 anasema, ninyi ndinyi barua iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Ninyi ndinyi barua iliyoandikwa na inajulikana, iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Wewe, ninyi ndinyi barua, ninyi ndinyi barua iliyohubiriwa Injili. Ninyi ndinyi barua iliyofundishwa kuishi maisha manyofu. Ninyi ndinyi barua iliyofundishwa kuishi maisha ya unyofu mbele za Mungu, inayojulikana na watu wote. Inatamaniwa hiyo barua inatamaniwa kwa kuiga mienendo, kwa kuiga mienendo, kwa kuiga tabia, kwa kuiga tabia, kwa kuiga mienendo, kwa kuiga maisha mazuri, kwa kuiga maisha yaliyojaa wema. Ninyi ndinyi barua iliyoandikwa, iliyohubiriwa, inayotamaniwa kwa namna ya kuishi maisha yaliyo mema, yaliyojaa wema mwingi. Nasema kwamba tena makanisa mengi yamekuwa ni kichaka cha kufichia maovu, bali makanisa mengi yamekuwa kichaka cha kufichia maovu, bali si kuponya maovu. Yaani kuingia na uovu sio shida, bali shida na tatizo ni kuendelea na uovu. Kuingia na maovu si shida, kuingia na maovu kanisani sio shida, bali shida na tatizo ni kuendelea kuishi maisha maovu. Shida na tatizo ni kuendelea kuishi maisha maovu, na huku ukijua kabisa unamwabudu Mungu, unamwabudu Mungu ili awe sababu ya wewe kuacha maovu. Unamwabudu Mungu ili awe sababu ya wewe kuacha maisha maovu. Unamwabudu hiyo ndio maana sababu ya kuabudu. Tunaabudu ili kuishi maisha ambayo hayana uovu mwingi, hayana uovu kabisa, hayana uovu kabisa. Ndio maana ya kuabudu. Ni maana ya kuabudu, ya kwenda kanisani kuabudu. Kuingia na uovu si shida, ila shida ni kuendelea kuishi maisha maovu. Mathayo 11:28 anasema kwamba njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anakupumzisha kabisa. Ninaweka naye sana, ninaweka naye sana kuliko kawaida, ninaweka naye sana kuliko chochote chochote, ni zaidi, ninaweka naye sana, ni zaidi ya hivi ninavyoongea. Mtu wa Mungu, naamini tu kabisa utanielewa, utanielewa tu kabisa, utanielewa. Sitanyamaza wala sitanyamazishwa na chochote wala yoyote, kwa sababu yoyote, kwa sababu tu sitanyamazishwa wala sitanyamaza kwa sababu yoyote, kwa sababu nimeona uzuri wa Mungu, nimeona maisha kuishi ndani ya wokovu, nimeona uhakika mwingi sana, uhakika mwingi sana, mwingi mwingi sana, mwingi sana, mwingi sana.
Kwa mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Kuingia na uovu sio shida, shida ni kuendelea kuishi maisha maovu. Na nena haya sababu hii, na nena haya, naongea haya, naongea haya sababu hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, itengeneze njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Naongea kwa sababu hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani akisema, itengeneze njia ya Bwana na unyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja, yu karibu kuja, yu karibu kuja. Naongea kwa sababu hii, naongea sababu mimi ni yule yule Yeremia 29. Naongea kwa sababu mimi ni yule Yeremia 29, lakini pia ni yule Isaya 58:1. Naongea haya kwa sababu hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani akisema, itengeneze njia ya Bwana na unyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Amen.